Kwanza kwa matokeo.
Shukrani, ndo mpira wa miguu. Ukiwa shabiki wa mpira wa miguu lazima utegemee kuna siku utafungwa, kuna siku utadraw na kuna siku utashinda. Kwa hiyo mimi kama shabiki wa mpira wa miguu nimejiandaa kupokea matokeo ya aina yoyote. That's why unaona sijawa frustrated, sijawa disappointed kwa sababu najua football ni ndani ya dakika 90, matokeo yoyote yanaweza akakudisappoint, akakufurahisha au ukakul. Kwa hiyo nipo kawaida.
Mmeenda kuiandika historia, hata kuvaa tu medali nao pia ni historia. Una nini la kusema labda?
Ya, na mengi ya kusema, nitaongea sana mengi, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipopongeza uongozi wa Young Africans, benchi la ufundi, wachezaji, kila mtu aliyeshiriki katika safari hii mpaka leo tunapoenda kukabidhiwa medali zetu. Ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo mimi nashukuru kuwa pati ya historia na nashukuru kuwa katika huu mwaka msimu wa 2022-2023 kuiona Young Africans ikiwa finali tena na finali on aggregate 2-2 in favor kwa Mwarabu. Kwa hiyo ina maana ni finali ambayo ilikuwa finali dume. Mashindano yalikuwa mazuri kuanzia mwanzo kwenye preliminary stage, kwenye group stage mpaka leo kwenye kuhitimisha mashindano. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu. Hatuna budi kushukuru chochote, Mungu ndo alipanga msimu huu Young Africans tumalize mshindi wa pili. Kwa hiyo namshukuru Mungu mzee.
Ball position Yanga kipindi cha kwanza imeongoza, kipindi cha pili imeongoza. Kuna nini cha kujivunia mwananchi?
Ya, Young Africans ni mkubwa sasa hivi. Zamani tulikuwa tunasikia tukienda kucheza na Mwarabu unasikia 4-5, lakini sasa hivi tunaenda kucheza dhidi ya Mwarabu tunaongoza, tunapiga mpira mkubwa, tunaondoka na clean sheet na goli. Kwa hiyo ujue Young Africans tumeshatoka huko tulipokuwepo, sasa hizi tuko kwenye eneo jingine kabisa la ushindani. Kwa hiyo ni jambo la kuendelea kuinvest, kuendelea kumpa moyo mwekezaji wetu, kuwatia nguvu wachezaji wetu kuelekea msimu ujao. Mimi naamini msimu ujao tutafanya makubwa zaidi. Kama msimu huu tumefika finali, bahati mbaya tumeukosa ubingwa, na imani msimu ujao kama sio kuchukua huu ubingwa, tutafanya vizuri kwenye mashindano ya CAF Champions League kwenye hatua za nusu finali, kwenye hata finali yenyewe. Kwa hiyo unajua football ni progressive change. Hauwezi ukaibuka tu. Hata sasa hivi tumefika finali, lakini sio kwamba tulikuwa tumeandaa timu ya finali. Tumefika finali kwa sababu ya kufluke. Kwa hiyo acha tuendelee kujipanga, siku kikosi chetu kitatupa matunda zaidi. Yeah.
Kuonekana na makosa ya hapa na pale, Bacca amefanya makosa, mwisho wa siku wakaadhibiwa penati, lakini Djigui Diarra ameenda kuyasawazisha yale makosa. Neno moja kwa Diarra.
What a brilliant goalkeeper. Ni goalkeeper ambaye sihitaji kumuelezea sana. Ubora wake alishaelezea zaidi kwenye CHAN, ameshaelezea msimu uliopita akiwa na Young Africans, msimu huu ukiniambia mpaka leo kwenye mashindano yenyewe haya hapa hakuna goalkeeper mwenye clean sheet saba na zaidi. Diarra na clean sheet 7. Inatosha tu clean sheet, idadi ya clean sheet inatosha kuonyesha ubora wa goalkeeper. Mechi ya leo kuanzia saving zake, pasi zake, ni goalkeeper ambaye tayari saizi ni siku hizi ni sweeper. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kuwa na Diarra kwenye timu yetu. Kwa hiyo sina mengi sana ya kumuelezea, lakini what a keeper.
Neno moja la mwisho kwa Profesa Nabi, una nini la kujivunia wananchi?
What a coach, amefanya kila, amechanga karata zake, kila alilofanya yeye alikuwa anaitakia timu yetu ichukue ubingwa. Lakini Mungu hakupenda jioni ya leo sisi kuwa mabingwa. Kwa hiyo acha tuendelee kuendelea kumwamini kwenye timu yetu. Tuna imani kuna siku atatupa hicho kitu ambacho yeye anaamini bado hajatupa, lakini sisi kwa sisi hatumdai chochote. Ila cha kuishauri CAF waache double standards. Tuliwasha moto hapa kidogo tu akatupiga faini milioni 80. Lakini leo hii ulikuwa unaona mpaka mpira unasimama, ni moshi, ni mwanga, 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 wanashindwa kukua hivyo. Naweza nikasema hata ili goli la ugenini walifute kama UEFA, lakini nitaonekana mwamba ngoma huvutia kwake kwa sababu limetuumiza, ndo tunasema litolewe. Robo finali, group stage tulikuwepo wapi tusidoubt. Kwa hiyo mechi ya kwanza CAF waache double standard, kingine CAF waweke finali neutral ground. Kama ni itacheza upande mmoja wa timu zilizokuwa finali it's okay. Kama itacheza upande mwingine it's okay. Lakini hii ya home and away wanatukosea sana. Okay, ulisema mechi kwa Mkapa ni finali ya kwanza. Finali ya kwanza ilikuwa haina kombe ugenini. Kombe linapokuja ugenini lapoa la motisha. Kwa hiyo mimi naona kama wanataka finali ziendelee kuwa mbili, basi kombe lile la hiyo long run lije kwenye mkondo wa kwanza na lije kwenye mkondo wa pili. Kombe you never know, labda kombe ndio limewa pressurize Yanga wakacheza mpaka ulivyokuwa unategemea watacheza. Kina Boy ulikuwa unaona kabisa wanacheza viwango vya dunia nyingine. Kwa hiyo waache hizo double standards. Kama kombe linakuja kwenye finali lije kwenye finali zote. Ndio cha kuwashauri CAF. Lakini kingine wachezaji wangu wamejipanga na tutakuwa airport kuwapokea. Asante serikali imefanya kila jitihada, asante uongozi wa Yanga, secretariat yote, benchi la ufundi, wachezaji pamoja na mashabiki. Panapo majaliwa wataenda kuwapokea wapiganaji wetu. Hii sasa ndo maana ya timu ambayo hatuwadai, sio zile nyingine sijui hatuwadai watu wako robo finali. Hii ndo maana ya timu ambayo hatuwadai. Kwa hiyo inshallah kesho panapo majaliwa watakuja kuwapokea, kuwa motivate kuelekea mchezo wetu wa kule Tanga Mkwakwani kwenye finali ya FA dhidi ya Azam FC. Na imani tunaenda kutetea taji letu.
Inshallah panapo majaliwa. Leo namuona Fiston Kalala Mayele ni top scorer wa CAF Confederation, Djigui Diarra ni top clean sheet, Coach Nabi so far ni coach bora. Timu kama hii inaenda kupoteza ubingwa kwa in favor of one goal la ugenini. What a team! Acha tuishie tu hapo, tutaongea sana lakini Yanga ya mwaka huu ni Yanga ambayo itaishi kwenye historia miaka na miaka, vizazi na vizazi. Yaani mimi nitakuja kumhadisia mwanangu ile Yanga iliyokuwa iliyocheza finali 2023, I was there. Kulikuwa kuna beki mfupi anaitwa Kibwana Shomari, kulikuwa kuna beki anamwaga maji huyo Joyce Lomalisa Mutambala. Kwa hiyo ni sehemu ya historia. Tunashukuru GSM kwa kuendelea kutuheshimisha mtaani, tunaushukuru uongozi wa Yanga, wananchi tunavimba, tunatamba. Inshallah panapo majaliwa msimu ujao. Msimu huu kidogo kumekuwa na changamoto, tulivyofanikiwa tunaongeza jitihada, tulipokwama tunakuja kivingine msimu ujao.
Tunamwona injinia pale Hersi pale, naye pia amekuwa miongoni mwa watu ambao anaowavesha watu medali kwenye historia. Neno moja kwanza.
Ni rais wa kukumbukwa. Yanga amepita marais wawili, lakini nasikia zamani Gulamali kidogo alikuwa ni rais, lakini Hersi ni rais wa kukumbukwa, ni rais wa rekodi. Mimi nashangaa kuna baadhi ya wachezaji, mchezaji katoka huko kashiba zake, sijui ni chai, sijui ni mandazi asubuhi, anaanza kusema sijui Engineer Hersi akiondoka yeye atarudi. Engineer Hersi ni mtu wa kukumbukwa sana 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 kwenye timu yetu. Wananchi tunajua alipotutoa, ametutoa kuanzia kwenye Yanga ya 200, leo tuko kwenye Yanga ya mabilioni. Kwa hiyo Engineer Hersi wa kukumbukwa, apewe maua yake, yani tutaelezea sana, lakini Hersi ni mwamba kweli kweli.
Shukrani.
Shukrani sana.